Waziri Musalia Mudavadi amewahimiza wakazi wa eneo bunge la Malava kulichukulia kwa uzito swala la uchaguzi mdogo ujao, akiwataka wamchague kiongozi mwenye maadili na hata maono ya maendeleo. Tumpate sasa mwanahabari wetu Zakari Nyakweba na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewahimiza wakazi wa eneo bunge la Malava kupiga kura kwa hekima katika uchaguzi mdogo ujao, akionya dhidi ya kufanya maamuzi ya kisiasa kwa mzaha, kwani yanaweza kuathiri mustakabali wao.
You will need somebody once they are in office, people who will be honest and work with integrity to make sure that the CDF of Malava is activated quickly and for the right purpose.
Aliwataka wapiga kura wakatae siasa za ukoo, akizitaja kuwa mfumo wa kizamani, na akatoa wito kwa wenye ushawishi katika jamii, hasa waalimu, kuongoza mazungumzo kuhusu uongozi wenye maono.
You cannot hide behind clans. Even me, I come from a clan. This is not the time to evaluate leadership on the basis of a clan, on the prism of a clan. Wache hiyo mchezo.
Akifuta madai ya kuwashurutisha wananchi, Mudavadi alisema hataunga mkono mgombea yoyote katika kinyang'anyiro hicho, akisisitiza kuwa ni lazima wananchi waamue wenyewe.
I deliberately refused. And I told them, I have not requested you to come because I want to impose a leader on you. I have also come here to tell the 3,000 plus teachers, I have not come here to impose a leader on you. So if you are waiting for me to pronounce the name of a candidate, you'll wait for a very long time.
Mnataka muendelee kukaa kwa serikali ama mnataka mchague mtu mwenye atawapeleka huko kwa kibanda analilia huko na maendeleo ikiendelea? Mnataka maendeleo? Mna promise mtatupatia kiongozi wa serikali?
Do you know, I've been telling people it's usually very difficult on African soil to defeat a president who is looking for his second term.
Aidha, katibu wa kuhudumu wa elimu Julius Bitok alitumia fursa hiyo kuwahakikishia Wakenya kuwa sera ya elimu ya bure katika shule ya msingi na upili bado ipo na haijafutwa, akipuuza madai yanayosambaa kwamba imeondolewa.
The government is very keen to ensuring that basic education, which is a constitutional right, is supported to the fullest. And for the first time in the history of this country, the government of Kenya has put in 702 billion to education. It is in the history of this country.
Waliwahutubia zaidi ya walimu 4,000 katika shule ya upili ya Tande, Malava, kaunti ya Kakamega. Zakari Nyakweba, NTV.